Hey, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Pastor Isaiah Imani Landa, ni mchungaji msaidizi kanisa la ABC Global Sabasaba chini ya pastor wangu Pastor Nicolaus Chiduo, tukiwa chini ya Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Mimi ni mtoto wa kiroho wa Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Kwenye hii siku ya leo ningependa kuzungumza na wewe kijana mwenzangu ambaye bado haujaoa, uwe binti ama uwe kijana wa kiume. Leo nataka tuzungumze jambo muhimu sana ambalo litatusaidia na kujengea msingi wa kule tunakoenda. Kwa mujibu wa kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 4, niliona mambo ambayo kidogo niliona ni vyema nikushirikisha, kwa maana yanaweza kukusaidia na kuwa msingi wa huko unakoelekea. Biblia inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ngoja nizungumze kitu. Approach yetu kwenye mambo inaamuliwa na uzito wa yale mambo. Namna unavyomkaribia mheshimiwa fulani, unavyokaribia jambo fulani, inategemea ni namna gani unatambua uzito wa hilo jambo. Uzito wa jambo unaamua namna utakavyokuwa unalikaribia. Sasa ndoa ni moja kati ya vitu vyenye uzito mkubwa ambavyo namna yetu ya kuvikaribia haipaswi kuwa na mtazamo tofauti. Unajua kuna watu wanachukulia ndoa ni kitu cha kawaida tu. Some of them they think that marriage it's all about sex, mara ndoa ni kwa ajili labda ya kufuliwa nguo na nini. No, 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 no. Mungu akitazama taasisi ya ndoa anaona msingi wa familia bora, anaona msingi wa jamii, anaona msingi wa taifa. Kwa hiyo inapotokea ndoa imekuwa mbovu, ubovu ule sio tu unaathiri wahusika, bali unaanza kuwahusika, unaathiri wa familia, unaathiri jamii, unaathiri taifa, unaathiri na dunia yote kwa ujumla. Watu wengi wamekuwa na machozi mengi kwenye ndoa, watu wengi wamekuwa na vilio vingi ambavyo kiukweli ni matokeo ya wao kutotambua uzito wa ndoa ili wai approach kwa namna sahihi. Sasa wewe ambaye bado hujaoa na kuolewa, naomba nikushauri kijana mwenzangu, approach yako kuelekea ndoa ni lazima iwe very very careful. Iwe very very careful, kwa sababu Biblia inasema ndoa ni kitu cha kuheshimiwa, ndoa na iheshimiwa na watu wote. Hajasema na wanandoa, iheshimiwa na watu wote. Ndoa iheshimiwa na watu wote. Sasa unapo approach kitu cha heshima, mtu wa Mungu, unahitaji kwanza kuonesha unakiheshimu. Cha kwanza utakachokifanya ili kuonesha unaheshimu ndoa ambayo unatarajia utaingia ni maandalizi unayofanya. Jiandae kwenye ndoa. Ndoa sio kitu ambacho unatakiwa kukiingia kwa mtazamo wa watu wengi ambao wanakuwa wanakiaibisha. Unajua, usije ukaiaibisha taasisi ya ndoa kwa sababu ya kuto kujiandaa kwako mapema. Maandalizi ndio msingi wa ubora. Na kama haujui ni kwamba ndoa ambayo sometimes unaitamani wewe binti, unaitamani wewe kaka, ndoa it's very complicated. Ndoa ni taasisi pekee na ni taasisi kubwa sana ambayo inagusa kwa kiwango kikubwa maisha ya mtu sana. Ndoa inaweza ikakuathiri kwenye maeneo yafuatayo. Ndoa inaathiri maeneo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, ndoa inaathiri hata umilele wako. Umilele wako, yani uende jehanamu au uende mbinguni. Ndoa inaweza kukusindikiza kokote, sawa sawa na aina ya ndoa uliyoamua kuijenga, aina ya mtu uliyeamua kwenda naye. Anaweza akakusindikiza kuzimu, jehanamu au akakusindikiza mbinguni. So how do you approach the marriage? Ukitazama kwa mtazamo huu hutakurupuka. Tatizo wewe sasa hivi inaonekana pressure ya ndoa inakuwa kubwa sana kiasi kwamba unasahau gharama zake. Moja kati ya gharama ya ndoa ni kwamba itaathiri mahusiano yako na Mungu sana. Mahusiano yako na Mungu ni either yatakuwa bora zaidi au yatakuwa chini. Kwa unaolewaje inaamuliwa na kama unatambua hii gharama. Lakini kitu kingine ambacho ndoa ni lazima ufahamu kuihusu ni kwamba ndoa inaathiri maono yako. Una maono makubwa, ni nani unamwamini na hizo ndoto zako? Kwa sababu unaenda kuolewa naye au unaenda kuruhusu kumuoa, ana mchango mkubwa sana kwenye kufanya uwe wa maana kwenye kesho yako au kukufanya uwe duni na usio mtu wa maana. Kwa hiyo approach yako kuielekea ndoa iwe tayari kwenye ufahamu wako, unafahamu hizi gharama ambazo utazilipa kwenye hiyo ndoa. Lakini ndoa inaathiri pia mahusiano yako na watu.
Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa sio tu kitu cha kuwaza kwamba nitakuwa mimi na mke wangu na nini au na mume wangu. No, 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 no. Lazima pia uwaze kwamba inaathiri mahusiano yako na watu. Kama huko tayari kuzilipa hizi gharama, huko tayari kuziangalia hizi gharama, ni vizuri kabisa. Mimi ninakushauri ni bora usiolewe, ni bora usioe. Ndoa ni kitu cha hiari, usikifanye kama vile umelazimishwa. Na kama ni kitu cha hiari, kifanye kuwa jambo la baraka. Manake fanya maandalizi yanayoonyesha kwamba wewe ulidhamiria kuingia kwenye ndoa. So usiwe na makusudio, matarajio makubwa bila kuwa na maandalizi. Ndoa ni kitu cha hiari. Niliwahi kusema wakati fulani, nikasema kwamba ngoja nikusomea hapa. Kumbuka niliandika hii quote, nimeipenda sana hii quote. Inasema hivi, ndoa ni jambo la hiari, hivyo usiliendee kama uliyelazimishwa. Kama si kwa ubora, ni heri usiwe na ndoa, na kama unaingia basi jipange iwe kwa ubora. Ni mapenzi ya Mungu kuwa na ndoa bora. Ni makusudio ya Mungu kuwa na ndoa isiyovunjika, isiyoachana. Namna unavyoingia tu kwenye ndoa, tayari akili yako umeiambia kwamba tunaweza tukaachana. Toa hiyo mindset kwenye kichwa chako. Ndoa ni kitu cha milele. Ndoa haivunjwi na taraka. Mnaweza mkapeana talaka mkiwa wanandoa, mkapeana talaka mkaachana, lakini huruhusiwi kuolewa au kuoa mwanaume na kuoa mke mwingine baada ya kuwa umepeana talaka. Lakini Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Malaki anasema ninachukia kuachana. Kwa hii taasisi ya heshima kiasi hiki ambayo ni CEO wa ndoa ni Mungu, mwanzilishi wa taasisi ya ndoa ni Mungu. Taasisi zingine zote zimeanzishwa na wanadamu, zingine zimeanzishwa na wanadamu, lakini taasisi ya ndoa imeanzishwa na Mungu, initiated by God himself. How do you approach this? How do you approach marriage? Na ndio maana mimi nakushauri fanya maandalizi ya kutosha, jifunze vya kutosha, soma vitabu vya ndoa, jifunze vya kutosha. Lakini pia ukielewa kusudi la ndoa, kusudi la ndoa mojawapo ni maandalizi ya familia bora. Jifunze kuhusiana na mambo ya familia, lakini pia jifunze na ustadi saikolojia ya watu wa upande wa pili ambao unatarajia kwamba utaenda kuhusiana nao. Kama wewe ni mwanamke, make sure una study vizuri saikolojia ya wanaume. Wewe ni mwanaume, study vizuri saikolojia ya wanawake. This will be helpful to you. I beseech you, ninakusihi, make sure that you prepare well. Tusiliaibishe kanisa, tusimwaibishe Mungu kwa kuwa na ndoa zisizokuwa na maana. Inawezekana, ila maandalizi yake yanaanza tukiwa kabla ya ndoa. Ndoa ni mahali pa kumanifesti tu ule ubora ulionao. Kama huna ubora, huta manifesti. Na ndoa haikubadilishi chochote. Ni uwe umebadilika kwanza ndio uingie kwenye ndoa. Uwe umeshinda tamaa, uwe umeshajiweza, umejimudu, ndio unaingia kwenye ndoa. Uwe umeshatambua kusudi la kuumbwa kwako, ndio unaingia kwenye ndoa. Lakini ndoa haita improve chochote kama usipojiandaa mapema. Maandalizi ni njia ya kutatua matatizo ambayo bado haujayafikia. Kwa njia rahisi ya kutatua matatizo ya ndoa ambayo maybe umekuwa ukiyaona kwa wengine ni wewe kujiandaa. Mwenzako akinyolewa, zako tia maji. Hichi ni kitu cha heshima, kikabili kwa heshima. God bless you. I love you so much. Thank you. Amen.